Umeona, kuangalia nyuma hivi naona tena kuta nyingine. Nikanajiuliza na maana mimi niko ndani ya shimo. Umeona? Sasa hapo ndo nikapiga mahesabu za kwanza kurudi. Kweli nikarudi. Nikarudi, nikarudi kufika katikati pumzi ikaanza kuniishia. Umeona? Nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kiumbe wako nitoke hii sehemu. Kweli nikajivuta tena, pumzi inakata. Nikajivuta, pumzi inakata. Nikajivuta, nikasikia masikio yanalia zii. Naliona jua hilo hapo kwa mbali, lakini sasa ndo pumzi ndo inaisha. Nikajivuta tena, ola, pumzi ndo inakata sasa, ndo inaisha pumzi, na masikio tena hapo yameshawaka, yani masikio yanapiga kelele vibaya. Nikaja nikajivuta tena, nikajikuta tayari nishatoka. Umeona, pumzi ya mwisho nakuja kuwema niko, yani ndio nakuja kuchukua pumzi ya mwisho, tayari nishafika juu na niko juu ya maji na naelea. Umeona, inasukumwa na maji kidogo kidogo. Umeona, jamaa yangu sasa wananifuata, wananiuliza, oya, mbona unatoka masikio, unatoka damu kwenye masikio vipi? Umeona? Mimi nikaambiaje? Oya, naombeni mnisaidie kunikokota tu nipelekeni nchi kavu. Nakusikia mwanangu, lakini nakusikia kwa taabu sana. Hebu naombeni mnikokote mnipeleke nchi kavu.